Kushiriki kwenye kulewa. Kwa nini maovu yanafanyikana chini ya pua ya nyumba yako uripoti? Eti kwa nini hizi nyumba hizi umefanya nini?
Mkweli hapa ni hilo tunafanya kosi. Ila hapo ili mara sijaja ripoti.
Ehe.
Hilo nakubali kosa.
Na utuambie kwamba tokea muda gani, tokea Ramadhani ianze hivi vitendo vinafanyika hapa?
Havijato hivi juu tuseme sijui juzi.
Vimeanza kufanyika lini? Ehe, juzi ipi?
Ilikuwa siku ya Jumatano.
Kwa hiyo ina maana wewe unasema mimi nafunga, au sio? Kama kweli ni Muislamu, watu wanakunywa pombe chini yako na wewe upo, si unarizia na hii?
Ndio. Sirizi.
Unafanya nini?
Basi tu lakini kurizia sirizi na makosa si sheria, si kisheria, kusema kweli si kisheria.
Unarizia.
Kushanifahamu si nini? Si kisheria kwa mwezi wa Ramadhani. Hichi kusema kweli walikuwa kipindi walicho kipindi cha walikuwa nini? Kipindi cha walichokuwa si Ramadhani. Walikuwa kiuza. Si siku zote. Na ndio kama nilivyowaambia mimi na vile vile sipendezai kuuza kipindi hichi cha Ramadhani. Ni mwezi wa heshima. Ndio kama nilivyowaambia mara ya kwanza, mimi sifurahi kinacho kwa hichi kitendo anachokifanya. Mimi mwenye nafsi yangu si riziki nacho. Hichi cha kuuza ulevi. Sifurahi nacho na sana huu mwezi wa Ramadhani. Kipindi cha Ramadhani? Si sana, si siku zote kuja. Ushanifahamu leo tu sijui siku zote nilikuwa nikiwapigia kelele sitaji mama swali msifanyeni msifanyeni. Ushanifahamu eh? Lakini leo ndio kama hivyo sijui ilikuwaje kwaje tu alipokutoka mimi sina habari. Hata sijui hata maana mimi mwenyewe nilikuwa ni ndani. Nilikuwa ninalala mule ndani na yule mwanangu ule kuna muona ule kaka ule. Nilikuwa ninalala naye mule ndani hata kidogo ndio wakaja yule kaka yule mmoja alikuja yule. Akaja na huyu kaka huyu na yule mtoto wa kike. Mimi sasa mimi nikidhania waja nini uliza nini hizi namba za nyumba nilikuwa sijui. Ni mchana ndo anapokuja. Toka. Ni wenzetu ni hawa Wapemba wale kijana ule baba toka Msuka. Yule mwana fulana nyekundu atoka huko. Atoka sijui Wete. Mimi nilipomwona asubuhi alipokuja ninamwona mtu yuaja tumeikizania aja kwa mazungumzo. Sasa ndio ndani muona nilikuwa sijui anachokifanya, nilikuwa sijui afanya nini. Ushanifahamu eh? Nilikuwa sijui wafanya nini. Mimi nataka kila ninapowakuta watu wa adabu. Maana sisi vizuri. Kwa mwezi kwa nini kwa kijambo hili sifurahi nalo mie. Wala siriziki nalo. Siriziki nalo. Makosa. Nipigwe vita. Nipigwe vita. Naitwa Sabina Andrea Manda. Maarufu tatu kapi ndo anataka kwa kana ndo. Ndio.
Kwa kweli sisi serikali ya wilaya tunasikitika sana kwa hivi vitendo ambavyo vinaendelea kufanyika kwa baadhi ya jamii ambayo wanaishi katika haya maeneo ya Kipange. Kwa kweli imeonekana kwamba umekuwa ni mtindo ambao uko kinyume na maadili yetu. Leo hii ndugu zetu hawa wanaendelea kunywa pombe mchana, jambo ambalo ni masikitiko makubwa kwetu sisi wilaya. Na tumeona tu mwanzo wa Ramadhani serikali imetangaza kwa wale ambao wanauza hivi vinywaji waachane na hii tabia, lakini tumeona kwamba wao wanauza mchana, wengine wanakunywa mchana. Lakini nikiwa mkuu wa wilaya Micheweni, kwa kweli mimi ninalaani hichi kitendo ambacho ndugu zangu hawa wanaendelea kukifanya, na niwaambie tu kwamba leo ni Ramadhani ya 15, na mimi kama mkuu wa wilaya nitaweka ndani, kwa sababu tunafahamu kwamba wilaya ipo karibu sana na wanajamii. Baada ya jamii kukereka na hivi vitendo ambavyo wenzetu wanafanya, tukafika serikali ya wilaya kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini tukafanikiwa kuwakamata hawa vijana wawili akiwemo na mzee mmoja wakiwa tayari wamelewa, jambo ambalo kwetu sisi ni masikitiko makubwa. Lakini ninawashauri sana wale wanywaji pombe wote, yoyote ambaye tutamshikilia kipindi hiki cha Ramadhani anakunywa pombe mchana, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake. Lakini na wale wauzaji nao vile vile, na wao ndo ambao tutaanza nao. Na niwaambie tu jamii wasisite kutoa taarifa Kwa vitendo vyovyote viovu ambavyo vinaendelea kufanyika ndani ya wilaya yetu ya Micheweni. Lengo kubwa ni kuweza kurejesha maadili yetu, na pia mimi nawaomba jamii tuweze kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani.